Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, bijamii mahamidihi kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daymumiyyatihi wa izzati qidamihi, la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulki llah, wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia ili kuweza kutekeleza ibada kuu ya wiki ambayo ni Salatul Jumaa. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie na tufanyie wepesi katika kutekeleza ibada yake. Katika kuendeleza mazungumzo yangu ambayo nimewahi kuyazungumza katika wiki zilizopita, ambapo swala lenyewe lilikuwa kwa nini twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na hatujibiwi, na hali tuliokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni hali tofauti. Kwa wengine wakawa pengine tayari washachoka, mimi nimeishi ndani ya Ramadhani nikifunga, nikisoma Qur'ani, nikitia dua, nikifanya ibada mbalimbali, lakini na Ramadhani imekamilika, sijaona alama miongoni mwa alama ya kabuli. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo yetu katika khutba zilizotangulia. Leo napenda tuishi pamoja nanyi katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wasia huu umekusanya suluhisho wa matatizo mengi yanayowapata wanadamu katika ulimwengu. Na tunapozungumza manhaj an-nabawi au sheria ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunazungumza manhaj ambayo ilikuwa ni saleh, ilikuwa yafanya kazi katika zama zake baada ya kuletewa wahi, na ikaendelea kufanya kazi baada ya kutoka katika huu ulimwengu, na yaendelea kufanya kazi ila yaumina hadha, ila an yaquma au ila qiyami saa. Kwa hivyo tunapoelezwa manhajun nabawi, isimjilie mtu mawazo ikawa akafikiria ni manhaj salbi au manhaj mutaakhir, kama baadhi ya watu wanapomuona mtu amefungamana na dini yake Humuona ni rajulun salbi, huyu bwana hayuko katika jamii yake, au ni rajulun mutaakhir, ni mtu ambaye ashapitwa na wakati. Kwa hivyo kunaposoma Qur'ani, kunaposoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baadhi lilasaf ni tatizo lilasaf limeweza kuingia mpaka katika Uislamu. Wengine wakawa wanahisi unapokuwa Muislamu sana ni signs of the weakness, yani wewe una imani sana, wewe una dini sana. Baadhi wakaona pengine ni moja katika tatizo na khalal ya wewe kuweza kutekeleza ibada au kazi zako zinavyohitajika. La, almanhaju nabawi kama tulivyotangulia kusema pale mwanzo ni manhaj salih fi zamanihi wa ba'dahu ila yaumina hadha wa ila qiyami saa. Manhaj na mwelekezo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam imekuwa ikifanya kazi katika zama zake, imekuwa ikifanya kazi baada ya zama zake, bali baadhi ya wanazuoni waliofuatiliza baadhi ya irshadat an-nabawiyya wakatueleza manhaji hii ni alhal al-akhir lihadha alalam, ni suluhisho ya mwisho ya pekee kwa matatizo yote yanayopatikana katika ulimwengu. Wewe zungumza matatizo yote ya kilimwengu, maanake kuna matatizo fardi, haya ni matatizo ya mtu fulani tu kwa sababu ya maumbile yake, au pengine kwa sababu ya jamii yake, au sababu tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kuwa ana matatizo yake fardi, individual. Hili haliwezi kuwa ni tatizo la umma, ni tatizo la mtu binafsi. Na kuna matatizo ijtimai, society, community. Hili pia linatatuliwa kulingana na mustawa wa kisociety na mujtamaa vile ulivyo. Na kuna matatizo yanayojulikana ni matatizo alamia, ni matatizo ya kilimwengu. Kwa hivyo leo ukizungumza tatizo hili, tatizo hili lipo hapa na tatizo hilo hilo linafanyika ulimwengu mwingine, na mikakati inatekelezwa pengine katika mustawa alalami, katika mustawa kiulimwengu, ili kuweza kutatua yale matatizo yanayowapata jamii katika sehemu mbalimbali. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na manhaji yake hivi ndivyo ilivyokuwa ikitatua katika zama zake, na ndivyo imekuwa ikitatua baada ya zama zake, na ndivyo inavyotatua katika zama zetu ila qiyami saa, mpaka kiyama kisimame. Na miongoni mwa mambo aliyoyakusanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo ndiyo maneno nimependa kuyazungumza pamoja nanyi bikulli ikhtisar, manake maneno yenyewe yanahitajia mihadhara, maneno yenyewe yanahitajia majalis mbalimbali ili waweze kuangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad wayafahamu, kisha tuangalie alhallu annabawi, suluhisho la kinabii katika tatizo moja mbili tatu. Si khutba ya dakika 30 kuweza kuzungumza, lakini ni kujaribu kufungua mawazo yetu na kufufua hisia zetu na kurudisha mawazo na fikra na maendeleo yetu ila almanhaji nabawi, kurudi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maneno aliyoyazungumza kama alipopokea al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake yani Shu'abul Iman. Kama nimetaja makosa, nafikiri kuna mahali nimekosea kifulani, lakini al-Imam al-Baihaqi ametaja hadithi hii kwa mapana na ni hadithi ndefu. Nitaomba munisikilize kwa makini haya maneno, sitoe tafsiri yote, lakini angalia Mtume Muhammad katika karne 15 zilizopita anazungumza na umma mazungumzo haya, anasema badiru bil a'mali sab'an ma tantadhiruna illa faqran munsiya au ghina mutghiya, fanyeni haraka kutekeleza mambo saba. Hizi ni karne 15 zilizopita. Je, mwasubiri Mupate alfaqr almunsir, ma tantadhiruna illa faqran munsiya, ufakiri au maskini unaosahauzisha. Kuna umaskini ambao unaweza kukusahauzisha kila kitu, au ghinan mutghiyan, au utajiri ambao ni wa kupitiliza, wa kupita mipaka. Innal insana la yatgha an raahu staghna, mwanadamu katika maumbile yake Mwenyezi Mungu anapomfungulia ulimwengu anakuwa na tughyan. Msome Firaun alipokuwa na ufalme wake, sio yeye peke yake, bali na wale wafuasi wake, na ni maneno alokuwa ashayazungumza Sayyidina Musa akisema, ewe Mola, wewe ndio ulompa Firaun ulimwengu, rabbana liyudhillu an sabilik. Maneno ya Sayyidina Musa alikuwa kidogo makali, mbea Rabbi, wewe umempa kila kitu Firaun, utajiri, pawa, chochote anachokitaka anacho, sio yeye na watu wake, wafuasi wake. Rabbana liyudhillu an sabili. Hiyo pawa alokuwa nayo Firaun, ambapo ni ulimwengu na utajiri, amefika katika daraja ya tughyan, awapoteza watu katika njia yako ya Rabbi. Kisha akamwombea mabaya kama wanavyosoma Qur'ani wanaelewa. Kwa hivyo innal insana la yatgha, maumbile ya mwanadamu siku zote anapofunguliwa ulimwengu anakuwa na tughyan. Kwa hivyo Mtume Muhammad anatueleza badiru bil a'mali sab'an, nendeni mbio mtekeleze mambo saba. Hal tantadhiruna, katika riwaya ma tantadhiruna, hamsubiri nyinyi illa faqran munsiyan, mvamiwe na umaskini ambao unauzisha mwanadamu. Leo ulimwengu unavyokwenda mbio, unajaribu kupigana na umaskini katika kila nyanja. Jamii mbio zao zote zinakwenda mbio katika kupigana na umaskini katika kila nyanja. Ili kuweza kufaulu katika vita vya kupigana na umaskini, msome Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Chukua mwongozo wako kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo kuanzia alfajiri ya asubuhi akiamka, miongoni mwa dua yake, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Baadhi ya mazungumzo wanaoyazungumza wanazuoni wa asairi ila Allah wanasema ghina, utajiri uko sampuli mbili. Kuna utajiri hisi ya kihisia na kuna utajiri wa kimaana. Mara nyingine wewe unapotaka utajiri lazima uwe na asbab. Tafuta zile asbab za utajiri. Wataka mali, wataka kujitoa katika umaskini, unataka kujitoa katika ufukara, la budda min al asbab. Na miongoni mwa maasbab ambao kwamba ni asbab maanawi ni wewe kudumu alfajiri ya Mola, kumuomba Mola subhanahu wa ta'ala akutoe katika umaskini. Sio wewe tu, bali ni jamii, sio jamii peke yake, bali ni ulimwengu mzima. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Akazungumza maneno haya marefu yanayojulikana kwa wale wanaofuatiliza dua za kila alfajiri, na mwisho anazungumza a'udhu bika min al-faqr, najilinda kwako vile vile kutokamana na ufukara na umasikini. Maskini ni hatari, tutakuja kueleza pengine wakati ukiwa utaturuhusu. Au ghina mutghiyan, au pengine utajiri wa kupitiliza mipaka kama tulivyotaja, au maradhan mufsidan, au masubiri mvamiwe na ugonjwa unaoharibu. Sisi zama chache tu hapa tulikuwa na maradhi ya korona. Mwangalia vipi ilivyoweza kutatanisha jamii, especially katika sekta ya iktisadi, ya uchumi. Kulitingishwa tingishwa, dola zilizokuwa zimeendelea zikatikiswa tikiswa, na pengine kampuni zilizokuwa zimeendelea pia zikatikiswa tikiswa. La budda min alistidad. Mtume anatupa preparation ya mapema, na haya ni mazungumzo anayozungumza karne 15 zilizopita. Lazima kuwe kuna maandalizi, yani kuwe kuna ma-experts. Ukimwangalia Sayyidina Yusuf alayhi salam, vipi aliweza kutatua tatizo la iktisad katika zama zake kwa ndoto ambayo kwamba ilikuwa imetizamwa.
Akaja akazungumza, hawa ng'ombe mlowaona wakifanya kadha wa kadha, kuna ishara ya kuwa kuna miaka mtakuwa vizuri, lakini na kuna miaka itakayofuatia mtakuwa katika matatizo. La budda min al-istidad, preparation ni muhimu zaidi. Na haya ni maneno ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaashiria katika mustakbal wa masahaba wake, na sio masahaba kama tulivyotaja peke yake, bali ni mustakbal wa umma mzima. Ma tantadhiruna illa maradhan mufsidan, je, mnasubiri kuvamiwa na maradhi yenye kuharibu? Au haraman mufannidan, au mnasubiri muwe na utu uzima ambao utu uzima wenyewe Waswahili wenyewe wanasema ni utu uzima wa kupiswa, yani mtu anasahau network yaja ikipotea, lakini ina maana marefu kama wanazuoni walivyoeleza. Yani yule mtu mzima anajihisi pweke, hana mwana, hana jirani. Na kama tunavyoona leo katika vipindi mbalimbali, na haya ni masala yanakuja kwetu, wanaona kama utu uzima ni ugonjwa. Kwa hivyo ukifika umri fulani wanakuambia utakwenda kwa nyumba ya wazee. Ni mtoto anayekupenda sana, nakwambia dadi, mami, nitakupeleka katika nyumba ya wazee kwa sababu leo huwezi kuishi tena na watoto wako, wajukuu wako. Wakikuona uso wako umeharibika, wanalia, hawataki. So wewe ukionekana unashtua shtua watu, kwa hivyo tutakupeleka kwa nyumba ya wazee uishi. Tukipata fursa, because we are very busy, tukipata fursa tutakuja kutembelea. Mtoto anapotea pengine mwaka, miaka miwili, anakwenda kumtembelea mzazi wake kwa kusimama. Dadi, nilikuwa napita hapa, nimekumbuka huko katika nyumba ya wazee, nimekuja kukutolea assalamu alaikum. Mtume anatueleza au haraman mufannidan, mnasubiri mufikiwe na wakati ambapo utu uzima wenu utakuwa katika hali hiyo, uko katika loneliness, haujui waishi na nani, jamii yako imekutupa. Kwa lugha ya leo wanahisi pengine ndiyo maendeleo. Ni masala yameelezwa na wanazuoni, khalali yaanza katika tarbia. Sisi tunavoleleka hivi leo, ile tarbia ya alaka baina alwalid walwalada hamna. Baba na mwana au mama na mtoto wake kupata chance ya kunywa chai pamoja ni muhali. Kupata chance ya kuzungumza kwa siku mawili matatu ni impossible. Kisha una expect huyu mtoto ulemlelea katika maisha haya aje akukumbuke wewe kama mzazi wake baada ya kufika 70 80 years. Tunakwambia jitahadharisheni, jipangeni, jiandaeni. Au haraman mufannidan, anasema au mautan mujhizan. Hapa ni maneno marefu sana katika fiqh tahawulat, the signs of the hour. Ama mnasubiri mauti ambao yashaandaliwa, well prepared, yani wewe ushatengenezewa utakufa lini, utakufa wapi, jeneza lako litakuwaje. Tunasubiri haya yote, na pia ni masala marefu yamezungumzwa katika alama za Kiyama. Au dajjal fa innahu sharru muntadhir, ama tunasubiri kuvamiwa na ad-dajjal. Lugha ya kueleweka sahihi zaidi hapa ni antichrist. Huyu Dajjal anatakana asomwe. Ma min fitnatin, hakuna fitna yoyote tangu Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi isipokuwa fitna ile ina alaka, ina connection na ad-Dajjal al-muntadhar, anasubiriwa, yupo na vibaraka vyake viko kila mahali. Nendeni mkamtafute bwana anajulikana At-Tamimi Dari. Huyo ni sahaba alisilimu. At-Tamimi Dari alikuwa Nasrani, Mkristo, na alikuwa ni mtu wa kushughulika na mabahari. Aeleza At-Tamimi Dari, na ni mazungumzo amemfuata Mtume Muhammad na nitakusilimu. Nasema nionyesheni huyu bwana Muhammad yuko wapi? Akaelekezwa. Ni hadithi ndefu, lakini nendeni mkamsome. Kwa ufupi, walikwenda wakapotea baharini mwezi mzima, mawimbi hawaoni, wakiangalia bausala direction yao wanaoelekea hawana, wakapotea wakajipata katika Al Jazeera, katika island fulani. Wakaingia katika ile island. Wakifika katika island wakakutana na beast, mnyama. Huyu mnyama anazungumza, hujui yuko mbele yuko nyuma, haeleweki.
Anaulizwa masmuk, anasema ana jassasa, mimi ni aljassasa. Maneno marefu katika fiqh tahawulat, katika the signs of the hour. Kamba bana, angalieni nyinyi mmekuja hapa, lakini mimi nimekuja kuwapokea. Kuna mtu anawasubiri mara fulani. Kwa hivyo Tamimi Dari anasema niliposikia mtu anatusubiri kidogo, nikawa nina pumzi za nifurahisha, lakini nilipopandana na mnyama mkubwa mweusi na nywele hajulikani mbele nyuma yake, na yozungumza alikuwa na fadhaiko. Wakapelekwa katika pango. Wakifika katika pango wakapambana na giant, jimtu jikubwa sana, limefungwa katika minyororo na amjua mmoja baada ya mwingine na jina lake. Wakazungumza maneno marefu, na ndipo hapo alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamhadithia kisa hichi, na akasema mimi nimekuja kusilimu kwa dawa niloiona kwa Ad-Dajjal. Asema kuna watu hawamwamini Bwana Muhammad, bakhti yao wale watakaomwamini. Amefungiwa mahali. Kasomeni At-Tamimi Darini, huyu At-Tamimi Dari hisi wakati wake ama si wakati wake kumweleza. Kwa hivyo Mtume Muhammad anatuambia awi Dajjal, mwamsubiri Dajjal, fa innahu sharru muntadhir, huyo ndio muntadhar, ni bwana muovu zaidi anayesubiriwa. Awi saa, ama mnasubiri qiyama. Wasaatu adha wa amar, na qiyama ni kiovu zaidi. Ukitizama haya yote aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi hii, utakuja kuyaona yote ni mushkilat alalamiya, ni matatizo ya kiulimwengu. Kwanza, badiru bil a'mal, mubadara, badara yubadiru mubadaratan wa bidaran, bimaana al-isra. Badiru bil a'mali maana yake nendeni mbio, tekelezeni kwa haraka sana, msiwe na nafasi ya kuwa na usiri au kuwa na wakati ambapo hamwezi kutekeleza jambo. Haya ni matatizo ya kiulimwengu. Istaidu li anfusikum, maana yake musa isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno mengine anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, bimaana nendeni mbio katika msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya kuitaka aljanna, pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ardhuha, upana wake as-samawati wal ard. Wewe ukitizama mahala macho yako yanaona ya mwisho, utaona the sky is blue, lakini kile ukienda haufikii ile rangi ya samawati, hauifikii, ni mbali. Anaweza kutueleza gap yenyewe ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Upite zile magalaxy, upite jua, upite wapi, ardhuha samawati wal ard, upana wake ni mfano, wala sio kuwa mfano huu ndio mfano wa janna. La, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wama khatara ala qalbi albashar. Kwa hivyo pia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatueleza wasari'u, katika suala la maghfira, fanyeni haraka, nendeni mbio, msiweke nafasi ya nyinyi kutoleta msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Msiwe na mumatala, msiwe na kujivutavuta mkawa wavivu. Mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpana, nendeni mbio mlete istighfar. Na ndio maana haya ikiwa katika istighfar Mtume anatueleza badiru ila al-a'mal bil a'mali sab'an, fanyeni haraka kutekeleza haya mambo. Kwa hivyo ikhwani fillah, ikiwa nitafupisha maneno yangu kama tulivyosema, haya ni masala kama mukaddima ya mazungumzo yetu, tuweze kufahamu wadhi ulivyo hili suala la umaskini ala sabili mithal. Hapa kuna mambo mengine sitoyajibu, nataka mabongo yetu yatembee kidogo. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alfajiri na jioni anajilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min alfaqr, ya Rabbi niweke mbali na ufukara. Lakini na hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema Rabbi ihyini miskinan wa amitni miskina. Na hadithi hii mmesikia, sio? Ama mjaisikia hadithi hii? Ewe Mola, nipe uhai katika umaskini. Ahyini miskina na waamitni miskina, nitoe katika ulimwengu nikiwa ni maskini. Wahsurni yauma alqiyamati fi zumrati almasakin, na kesho siku ya kiyama nifufue katika kundi la maskini. Kwa hivyo ukitizama utaona kuna contradiction. Kwa nini hapa anajilinda na huku anamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hii sitoijibu. Utakutaka wewe uende uchezeshe akili yako uangalie, kwa sababu hakuna maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam isipokuwa maneno yake yana ishara, maneno yake yana maana, maneno yake yanayo suluhisho katika maisha yako. Hili suala la umaskini ambalo yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akijilinda, hebu tizama katika maana mengine. Mal faqru akhsha alaykum, katika hadithi nyingine, mimi ummatu Muhammad siwaogopei kuwa mtakuwa ni maskini. Haya, mbona haya maneno yanazidi kuwa na mvutano? Huku umesema ya Rabbi niepushe na umaskini, mara huku ya Rabbi nijalie ni katika maskini. Kisha anaambia ummatu Muhammad, mal faqru akhsha alaykum, mimi siwaogopei nyinyi umaskini. Mwenyezi Mungu atuogopei sisi, Mtume Muhammad atuogopei sisi ummatu Muhammad kuwa tutakuwa ni maskini. Kwa maana hii ina maana utajiri uko ndani ya Uislamu, bali naweza kusema yawezekana mmoja katika sisi akaingia motoni. Kwa nini aliridhika kuwa maskini? Yawezekana katika daraja hii. Kwa nini wewe umeridhika kuwa nani? Maskini. Kwa sababu Mtume Muhammad anasema mimi siwaogopei nyinyi kuwa maskini. Na haya ni maneno ukija kuyatizama ni marefu. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema akhsha, yani yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha. Ewe ummatu Muhammad, masahaba, tabiina watakaokuja, watabi'i tabi'in, umma alislamia, yushiku an tadaa alaykumul umam. Angalia haya maneno, ni kuonyesha ummatu Muhammad wamewachiwa assets, wana mali, wana turathi ya ajabu. Mtume anasema pia imekaribia wakati nyinyi kuja kuvamiwa na mataifa. Kisha akapiga kuvamiwa kwenyewe, anasema kama tadaa la akalatu ala qas'atiha, kama vile watu wanavyoitana kuvamia sinia moja. Wewe umealika watu 1000, umelisha chakula kimeisha, wamebaki watu 500 hawajala, imebaki sinia moja waiweka kwa watu 500. Watu watakula kwa amani hapo? Sinia moja umeweka katika, wacha watu 500, umeweka kwa watu 10 sinia moja, wana njaa. Tumetoka tutokapo tuje katika hafla yako tupate yani lukmatul aish. Kisha tumeambiwa bana, lilasaf, aliyepata aliyekosa amshinda aliyepata. Kwa hivyo kilichobakia ni hichi peke yake. Kisha uangalie watu 10, 20 vile watakavyopigania sinia. Mtume anasema na nyinyi katika umma alislamia, kutokamana na turathi mtakaokuwa nayo, asset mlizoachiwa, mtakuja kuvamiwa na mataifa kama vile watu wanavyovamia sinia kuja kula chakula. Masahaba wakaulizana, awa min qillatin nahnu yaumaidhin ya Rasulullah, tutakuwa wachache kiasi gani ya Rasulullah mpaka tuje kunyang'anywa mali yetu? Asema na antum yaumaidhin kathirun, nyinyi siku hiyo mtakuwa ni wengi sana. Walakinnakum ghuthaun kaghuthai sail, mtakuwa ni wengi lakini mtakuwa ni kama povu. Wenyewe Waswahili wa Tanzania wanasema nguvu za soda. Ile soda unapoifanya hivi ina nguvu, lakini inaweza kuinua chochote. Idadi ni kubwa, lakini hatuwezi kufanya jambo lolote, tutanyang'anywa hiki na kile. Ndio Sayyid al-Habib Abubakar al-Adani amezungumza masala haya katika Fiqh Tahawulat, aonyesha Uislamu vile ulivyoingia ndani ya Europa, Uislamu ulivyotawala ulimwengu mzima, Uislamu ulivyokuwa na turathi za kisawasawa, wakaja wakanyang'anywa kwa fitna zilizomo ndani, tukawa duwailat, mwisho kila mmoja anataka kujitawala kivyake, tukagawanywa kwa madhehebu, huyu dhehebu lake. Sasa tumegawanywa kwa ukabila na sections. Huyu ni Muislamu wa wapi? Unajua huyu wa kusilimu, huyu ni wa kina fulani. Basi lazima tuwe na stages, tuweke classes. Tumewekana Waislamu kwa classes, na hivi ndivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alivyoeleza katika mustakbal. Na miongoni mwa mambo ambao ni muhimu nimalize nayo, na haya maneno yana athari kubwa sana katika jamii yetu. Nikizungumza jamii yetu namaanisha Kenya na Afrika Mashariki, ni suala la auqaf. Uislamu ukiwa katika frontline kupigana na umaskini, miongoni mwa mambo yaliokuwa yamewekwa katika kupigana na umaskini, naam, kuna sadaka ambao wewe mwenyewe unajitolelea, kuna zakatul mal, ukifikisha nisab ni lazima utoe. Hizi zote ni systems zilizowekwa katika Uislamu kupigana na umaskini, na baadhi ya mambo yaliokuwa yakipigana na umaskini ni al-awqaf, wakfu. Twasikia mara nyingi jina la wakfu, jina la wakfu, na sijui kama twajua kinachoendelea hivi sasa Kenya kuhusiana na Wakfu Commission. Pengine wengine ni husu, yanakuhusu kama Muislamu, yanakuhusu kama mwananchi. Leo assets za auqaf, na ni historia ndefu, kuna wazee hapo wanafahamu zaidi, sitaki kuzungumza zaidi, lakini kabla hata ya kupiganiwa uhuru, Waislamu walikuwa wamepewa haki fulani, kuwa dola ikiwa itatawala, kuna baadhi ya mambo lazima Waislamu watekelezewe, lazima, kwa sababu hawana mahala pengine pa kwenda zaidi ya Kadhi Court. Hii ni moja iliyowekwa. Kwa hivyo Kadhi Court sisi wenyewe leo twaipiga, twaivunja sisi wenyewe, ambapo wengine wanatamani iondoke kabisa, wasiokuwa Waislamu. Sisi hatuelewani, hatusikizani kwa sababu ya suala la Kadhi Court. Imewekwa ili kuweza kutatua matatizo yetu sisi wenyewe. Twavunja nyumba zetu wenyewe kwa mikono yetu wenyewe. Ni mada kwa siku nyingine tena. Na katika baadhi ya mambo yaliyokuwa yamewekwa ni auqaf, Wakfu Commission. Je, wasadiki, namba ya haraka. Na wakati huo ilikuwa ni mkanda wa pwani, kwa hivyo ilikuwa inakwenda mpaka Kismayu. Kismayu ilikuwa ndani, ilienda mpaka Zanzibar. Kwa hivyo zikakatwa kwa sababu ya masalihi ya kidola. Hizi zote kanda zilikuwa ni moja. We have to read our history. Tusomeni historia zetu, tusije tukaelezwa na wengine historia zetu wenyewe. Na alhamdulillah wazee wapo, chukueni historia yenyu wenyewe kutoka kwa wazee wenyewe, iwe ni sanad almuttasil, mueleze na watoto wenu na wajukuu wenu, ili hii isifutwe. Kwa hivyo tukiangalia katika Mombasa, Malindi na Lamu, na sasa act mpya 2022 imepanua sasa, kwa hivyo itakuwa ni national, haitobaki katika coast region. Asset zinazo, yani naweza kuzungumzia lugha gani, zinazothaminiwa au zinazokisiwa za Waislamu katika coast region, Mombasa, Malindi na Lamu, zilizokuwa zimewekwa katika Wakfu Commission, value yake wanavyoeleza, na ni masala taban yanatakana yafuatilizwe, maanake documentation wanasema zipo, ni 10 billion asset zake. 10 billion pesa, mimi siwezi kujua hizi namba, wale wanaojua namba wanaweza kutueleza. Alafu yawaje katika pwani kuna watu wanaojulikana maskini zero, tahta sufur, chini ya sufuri. Kuna watu wanajulikana ni maskini, wanalala katika majaa ya taka, na kuna mali ya Waislamu 10 billion imeketi bado haijatengenezewa kazi yake. Sisi si maskini. Na utakuja kuona hawa wazee walielewa hiyo hadithi vizuri sana, na ndio maana sisi tunasisitiza, wewe wajenga madrasa, wajenga msikiti, wajenga jambo lolote la kheri, Mungu akujaze kheri, lakini isikutoke mawazo ya kutengeneza wakfu ya kuendeleza lile jambo. Kuna leo, kuna na kesho. Weka trustees ambao ni waaminifu, watakaopata income ya kuendeleza lile jambo generation after generation. Tengeneza goals zako kama alwaqif, ziweke pamoja vizuri wazi, waite kama ni wanao, waite wale matrustees, iwe wazi. Sawa umeiweka katika commission, sawa hujaiweka katika commission, iwe ndio as-sadaqa aljaria, sadaqatan jaria itakaokuwa ikiendelea ila yaumil qiyama. Kwa hivyo wazee walielewa vizuri, walifahamu vizuri, wakatuwekea vizuri hizo assets. Kwa hivyo ni kwa mshana, ndugu zangu, kwa mshana tuelewe hili suala limeashiriwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tatizo ni kuwa zipo na hazitusaidii, na tuna expert katika kila nyanja. Kwa nini? Mimi hainihusu hii. Hii bana kidogo na politics hii, wahakadha. Haya ndio mazungumzo nimependa kuyafikisha leo, na mwaweza mkarudi nyuma mkayafanyia bahthi zaidi. Tumezungumza ni mada marefu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda 'anna alayhi. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma bimannika wajudika imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwan.